Watoto wetu wa kiume tumewasahau, adui amewarukisha kichura. Lazima sadaka yako leo uwaombee watoto wako kwa majina yao. Amen. Tuwaombee watoto kwa majina yao. Wengi tumekuwa na tabia tunawaombea kwa ujumla, naombea watoto wangu. Wataje kwa majina, tabia zao hazifanani. Amen. Kila mtoto ana tabia yake. Amen. Kila mtoto ana tabia yake. Muombe mme wako kwa jina lake. Tutasoma, tutaendelea jinsi neno linavyotuambia. Tuwaombee watoto kwa majina yao, uzao wa kiume. Kama ulikuwa umepanga hiyo ajenda nyingine tumeipangua, ombea uzao wa kiume. Tuombee uchumi wa waume zetu, uchumi wa kanisa. Mkristo akifanikiwa kiuchumi, kanisa litafanikiwa. Tuko pamoja wana wa ufalme? Lazima tuombee uzao wa kiume. Sasa hivi ukienda barabarani, wanawake wengi ndio wenye magari ya maana, wanaume tumewaacha wapi? Leo sadaka yetu, mahitaji yetu, tunaombea waume zetu na watoto wetu wa kiume, waume za watu watarajiwa wa baadaye. Amen. Hata kama na miaka 5 ni ahadi ya Mungu, lazima atamwacha baba yake na mama yake. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tuombee. Utapiga picha, tajitathmini. Umezaa watoto wanane, 5 wa kike na wa kiume. Wa kiume umewaacha wapi? Adui amewarukisha kichula. Hawakusoma vyeti vikae ndani kama mapambo, kama maonyesho, kama maua. Wamesoma kila alichokisema Mungu, Mithali 4:13, Bwana akitimize. Amen. Alafu pili, kingine angalizo, tutoe sadaka kwa idadi ya watoto wako. Hilo utalifanyia kazi. Kama leo hujajiandaa, siku nyingine jiandae. Tuko pamoja wana wa Mungu. Nimelitanguliza ili kwa sababu ni ajenda iliyokuwepo. Tuwaombee watoto kwa majina yao na tabia zao unazijua, ili Mungu awageuze yeye kupitia kinywa chako na kupitia sadaka. Lakini pili, tutoe sadaka kwa majina yao. Siku nyingine na siku zijazo, toa kama na watoto 4, bahasha 4. Usiniulize maswali wala moyo wako usijaze vitu kama hivyo visivyomtukuza Mungu. Jaza vitu kwamba sadaka na watolea watoto wangu 3 kwa majina yao, hata kama ni 1000 moja kwa majina yao. Amen. Mtu anaenda kwa mganga kuharibu maisha yako, anakwenda na milioni 1. Wewe unakuja kwa Yesu na shilingi 500, unataka eti adui aachie mtoto wako. Never. Amen. Waliowagiza wanatoa vitu vya thamani kuharibu hatima yako. Wewe wa Yesu unatoa shilingi 500 madhabahuni. Hapana, hiyo kanuni sio salama na sio sahihi. Twende kwenye neno. Mbona mmekuwa kimya? Nimeambiwa, nimesikia waimbaji wanaimba wamama ni jeshi kubwa. Sijaona jeshi, naona wote ni raia. Mmeweka silaha chini. Unajua unapokuwa umejaza vitu vya ufalme, una mahusiano mazuri na Mungu, unakuwa mwanajeshi. Hapa ninaona wengi silaha chini, magwanda, mmenunua magwanda lakini silaha ziko chini, ni raia sio wanajeshi. Tuko pamoja? Wanajeshi punga mkono, shangilia Yesu, ropo shaka. Shangilia Yesu kama wewe ni mwanajeshi. Shangilia Yesu kama ni mama mwanajeshi. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amen. Wewe kama una kinywa, kuna watu wako Bugando hawezi kuzungumza. Kuna watu wanatamani kuongea hawezi kuona, anatamani kutembea hawezi. Wewe una mikono, una miguu, una masikio yanasikia, una macho yanaona, una mdomo unazungumza, unatembea, mikono ni mizima. Kushangilia Yesu unakuwa kama unalazimishwa. Hakuna Yesu, shangilia Yesu. Raposhaka. Hivyo ulivyo ni neema ya Mungu, si akili zako. Amen. Unasema mimi ni mwanajeshi, kumbe ni raia. Hakuna mwanajeshi, wengi tumeweka silaha chini. Mwanajeshi anajisikia furaha kuwa kwa Bwana. Ukifika ndani ya kale ya baki nje, ukija madhabahuni ni mahali pa kutua mizigo yako. Unajiandaa nyumbani sadaka, unamwambia Mungu, ulionitendea ni mengi, lakini nimeleta sehemu tu, mlionitendea ni mengi. Ni wangapi wana watoto wanalia na watoto? Unaambiwa shangilia, unasema mimi ni mwanajeshi, kusifu uwezi. Mwanajeshi gani? Umeweka silaha chini, una magwanda lakini huna Jeshi. Tutaenda kwenye andiko. Yesu asifiwe. Mimi ni mwanajeshi lakini umeweka silaha chini. Una miguu huwezi kushangilia. Una macho, wengine wako nenda Bugando. Nimepita kona ya Bwiru ajali boda chini. Nimempita pale boda, sijui kama amepona. Wewe umekuja salama kuanzia Januari mpaka Disemba. Bugando unaenda kuona watu wengine. Unasema mimi ni mwanajeshi lakini moyoni umeweka vitu visivyomtukuza Mungu. Yesu umempa nafasi ya mwisho. Kuanzia leo tuwe wanajeshi kweli. Amen. Amen. Twende kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Neno kuu tumesoma hapa neno kuu kwamba kinywa cha mtu hunena yale yajazayo moyo, yaujazayo moyo. Tukapewa neno la siku ya leo ni Luka sura ya 6 na ule mstari wa 43 hadi 45. Nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Sema amina mwanajeshi. Kama ni raia utanong'ona. Raia utamjua tu. Neno linaendelea, ndio muda wa kucheza na simu. Hatumheshimu Mungu. Mwanajeshi anakaa kwa utulivu kujua kilichomleta. Raia utaona anakonyeza mwenzake. Ndio muda wa kutathmini. Hapana, lazima tuwe wanajeshi kwa sababu Bwana anatuheshimisha sana. Luka 6 mstari wa 43 hadi ule 45 na watangulia kusoma. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Bwana Yesu tukufu, heshima na zamani zako. Hili ndio neno lako ulilotupa kwa ajili ya siku ya leo, kwamba kinywa cha mtu hunena yale yaujazao moyo. Tuko hapa kukusikiliza wewe, tuko hapa kukuwakilisha wewe Bwana. Baba, ili neno lako lipate kibali mbele zako na mbele za watoto wako, nami nalisema kama ulivyonituma, kwa utukufu wa jina lako kalibariki. Amen. Tumeona jinsi ambavyo neno linavyosema mti mbovu hawezi kutoa matunda mazuri. Na tunaona jinsi ambavyo kinywa cha mtu hunena ya ujazavyo moyo. Na kuuliza Mkristo mwenzangu, mwanajeshi mwenzangu, moyoni mwako umejaza nini? Je, umejaza maneno ya Mungu kwa wingi kama maandiko yanenavyo kwamba maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yetu? Je, unanena baraka au unanena mabaya? Kwa sababu mti mbaya unatoa matunda mabaya. Tumeona hapa mchongoma hauwezi ukazaa mzabibu. Tuko pamoja? Maana yake ukipanda mzabibu tegemea kula zabibu. Ukipanda mahindi tegemea kula mahindi. Lakini hapo tunaona tabia ya mtu ambaye mti mbaya. Maana yake maneno yako unayotamka leo ni matokeo yako ya baadaye. Amen. Huwezi ukapanda mti mchungwa ukategemea kuvuna maembe. Unachopanda leo ndicho utakachovuna. Moyo wako umejaza nini? Mimi nimejaza nini kama mtu mhubiri? Wewe umejaza nini? Mti mbovu, mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri. Maana yake mimi na wewe tunachotakiwa sasa, kwanza ujihoji na kujitathmini. Je, nina mahusiano mazuri na Mungu? Maana yake kama nina mahusiano mazuri na Mungu, lazima nizae matunda mazuri. Moyo wangu nitanena kile kilichojaza ufalme wa Mungu. Tuko pamoja?
Kama nimejaza matukano, nimejaza masengenyo, nimejaza fitina, nimejaza magomvi kwenye moyo wangu, hayo ndiyo yatakayotoka. Tuko pamoja wana wa ufalme? Sasa mimi na wewe tunanena kipi? Kinywa cha mtu kinanena yaujazao moyo. Maana yake ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, unamlingana Mungu, maneno yako yatakuwa ya kubariki watu. Maneno yangu mimi yatabariki wengine. Amen. Ni wangapi kama kanisa tumewafungia wengine nje? Tumeua watu wangapi kwa maneno yetu? Ni wangapi tumewatamkia maneno wameshindwa kuja kusali? Ni wangapi tumewajeruhi? Kinywa changu, moyo wangu nimejaza nini? Maana maandiko yanasema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu limejazwa nini? Matunda ya kinywa chake. Mimi na wewe tumejaza nini? Ni wababa wangapi tumewaangamiza waume zetu? Tumewajeruhi kwa mangapi? Wamama wengi tumeacha wababa, tumekimbia ndoa, tumeacha wababa na watoto wadogo. Wengine wamekufa kwa magonjwa, wamekufa kwa kabla ya wakati wa Mungu. Magonjwa, mioyo ya watu imejaa maumivu. Tumewajeruhi wangapi kwa maneno yetu yasiyokuwa na utukufu? Asubuhi ya leo mimi na wewe tuweze kutafakari. Na unachotamka kwa ulimi wako ndicho kinacholeta matokeo ya kile ulichotamka kuanzia kwako na kwa watu wengine. Mungu akupe neema ya kutamka mema kwako mwenyewe na kwa watu wengine, na kuwa na baraka kwako na kwa watu wengine. Unachotamka leo kiwe baraka. Yaani hiyo baraka isiwe ya kwako tu na kwa watu wengine. Amen. Tunaona watu wengi tumejitamkia maneno. Tukisoma pale, tusome Misali 20 na Misali 18. Misali 18. Tunaangalia jinsi mioyo yetu tunatamka nini kwa ajili ya Bwana, na tunawabarikije watu wengine au tumejinenea nini? Tuangalie Misali 18:21. Misali 18:21. Misali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen. Uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Mama mwenzangu, mwanajeshi mwenzangu, umenena maneno gani kwa ajili yako mwenyewe? Umenena maneno gani kwa ajili ya uzao wa tumbo lako? Umebariki au umelani? Umezaa watoto, umekuwa mjamzito, umetamka nini wakati mtoto akiwa tumboni? Maneno yako unayotamka ndio matokeo yako ya kesho. Amen. Mimi huyu mtoto ni mbwa. Kesho mtoto akiwa na tabia za mbwa, usiseme mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Mchawi ni kinywa chako. Tunaona jinsi ambavyo mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri, mti mzuri unazaa matunda mazuri. Mtu ananena kile kiujazacho kinachojaza moyo wake. Umejaza nini moyoni mwako? Je, ni lawama? Ni kazi ya kanisa. Kuna watu wamejaza vitu vya kulaumu tu. Michango imezidi, watumishi wamezidi. Kibaya sana ni kunena hata watumishi wa Mungu. Mwingine hana kifua cha kutunza mambo. Wanakuwa kwenye vikao kanisani, wanazungumza mambo ya ufalme, yanaenda nje. Ni nani kakutuma kwenda kusema? Moyo wako umejaza vitu ambavyo havimpi nafasi Yesu. Moyo wako jaza maneno ya Mungu. Moyo wako ujaze utukufu wa Mungu. Ndiyo yako na iwe ndiyo, sio yako sio. Wababa wangapi tumewajeruhi? Mtu anadiriki kusema mimi kama ni ile kanisa siendi kusali, kama ni Mungu wa hivi siendi. Kwa nini? Anakuangalia wewe mwanajeshi, anaona ni raia. Huna jambo la kumshawishi aje kanisani. Maana yake unayovinena huko nje, tukija kanisani ni watakatifu, tuna vinywa vizuri sana. Mioyo yetu imebeba nini? Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivindavyo. Unalinda nyumba na magari na watoto na kadhalika na kadhalika, lakini moyo umebeba uzima wako, maana moyo ndipo zilipo chemichemi za uzima. Mkristo mwenzangu, unanena nini? Ni wangapi tumewafungia nje? Hawaoni Ukristo wetu kwa maneno yetu. Tumewajeruhi wangapi? Akija leo Yesu atakuta umemjaza yeye moyoni. Una vyumba 10, Yesu ana chumba kimoja. Vyumba 9 umejaza uongo, umejaza masengenyo, umejaza lawama, umejaza manunguniko. Leo Mungu atupe neema ya kubadilika. Haiwezekani kila mwaka mwezi wa 3 ni maombi ya wanawake, hatubadiliki kama jiwe la mtoni. Mwezi wa 8 ni maombi ya wanawake, hatubadiliki. Mungu atupe neema ya kubadilika. Ukijaza vitu ambavyo havimtukuzi Mungu, huwezi kuwaombea wengine, huwezi kuombea kanisa, huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa amani na furaha. Tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, tumlingane Mungu ili tufanye kazi yake kwa furaha na kwa amani kwa ajili ya ufalme wake. Tumesababisha watu wengine wasimuone Mungu wetu kwa sababu vinywa vyetu vinanena nini? Mimi nanena nini? Moyo umejaa hasira. Hasira ni mlango wa adui. Wamama wengi tumekuwa mabouncer, tumekuwa kanisani ni watakatifu, nje mtu anasema Ukristo kama ndio huu, hapana. Ukikuta mama anaongea akiwa unasema hivi ndio kanisa lile, ana maneno, ana maneno mpaka utamhurumia. Vijana wa kiume na wa kike mnajinenea nini? Mimi ni wakufeli, maana ndio kimejaza moyo. Kinachotoka mtu ni kile kilichojaza moyo wake, ndicho anachokitoa. Ni kulaumu wazazi au kunipeleka shule, au ni kulaumu kwamba ajira hamna. Bwana Yesu asifiwe. Unanena nini? Unanena kushindwa au unanena baraka, kuinuliwa? Kuna vitu ambavyo tumevijaza moyo vinavyotutoka kwenye vinywa vyetu havimtukuzi Mungu, mpaka Mungu anatushangaa. Ametuahidi baraka. Mwingine anasema ugonjwa wangu huu utaniua. Utakufa kweli, kwa sababu ndicho kilichojaza moyo wako kwamba utakufa. Lakini nikisema sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana, sitakufa bali nitaishi, ndivyo kilichojaza moyo wako, imani. Tuwe na imani ya kumwinua Yesu kwamba Yesu ni mshindi, hajawahi kushindwa wala hana historia ya kushindwa. Ndio maana nimesema lazima tuombee wa baba, tumewaumiza. Baba anakuja kanisani kwa sababu ni kawaida. Wengine wametoka nyumbani, aliyomtamkia mme wake ni mazito, ni aibu. Mwingine anakatishwa tamaa, kitu kidogo analipuka kama bomu, hana hekima. Wanajeshi wenzangu, tuwe na hekima kwenye ndoa na kwa watoto wetu. Jifunze kubariki uzao wako. Bariki tumbo lako, limezaa baraka, sio laana. Watu wengi tunalani watoto wetu. Wamama, tupone kwa jina la Yesu. Huyu mtoto anafanana baba yake miguu na wewe ulizaaje na mbwa? Mtoto wangu huyu ni malaya. Ulizaaje? Kwa nini mtoto wako ni malaya na wewe sio malaya? Maana yake mti mbaya unazaa matunda mabaya. Kama mtoto wako ni malaya na wewe ni malaya, sijakutukana. Ndivyo vinywa vilivyoko huko mnavyonena. Tumewaumiza watu wangapi? Watoto wetu Walani mara ngapi? Kosa kitu kidogo mtu analipuka masaa mawili. Ndicho kilichojaza moyo wa mwanadamu. Kinachomtoka mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Tukiwa kanisani hatujulikani kabisa. Mtaani mchungaji ukituona huko, hey, huyu mama ndiye alihubiri siku ile. Lugha zetu, vinywa vyetu. Wengine hata mume anaweza akakuuliza kitu, majibu yake amekuuliza neno moja, utakayomjibu ni zaidi ya manne. Uliniachia matunda, ulinipa hela, uliniachia hela ya kutosha. Tena zaidi sana mchungaji ukute wamechanganywa na kausha damu. Hey, huko ndani hapashikiki. Hasira yote inahamia kwa mume wake. Wamama tuwajali hao wa baba, tunawaondoa kabla ya wakati wao. Mimi naongea kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia. Tumeua wababa wengi kwa msongo wa mawazo, wanakufa kabla ya wakati wa Bwana. Amen. Watoto wetu wa kiume hao ni waume za watu wa baadaye. Tusipowaombea leo tumewakwaza wa baba leo. Yani nasikia kusema, anakuambia neno moja unamjibu mkato. Anasema hivi, nimeoa mke au nimeoa bondia? Si bora angeoa mtu wa nje ambaye asiyemjua Yesu. Tumefanya hata waume zetu wasiokoke kwa sababu mioyo yetu imejaa maneno ndio yanayotutoka. Tumeoa watu wa baba kwa pressure. Wa baba wengi wanashika vitu huku, anasema wa mama ataongea ongea huko yataisha. Baba analibeba, hana pa kusemea. Tuna maombi ya wamama, watoto, lakini baba yani hana nafasi. Sasa hivi ndio wamekumbukwa kwa miaka hii, siku ya wababa. Tumewajeruhi mangapi? Baba anakufa na tai shingoni, anaona bora akamwambie huko mtu mwingine kuliko mke wake. Magonjwa, msinichukie, mwe mnaniita tu. Mwe mnaniita, msije mkanichukie. Nasema leo tunaombea wa mwanaume, tumewaua. Wajane wamekuwa wengi, wababa wanakufa mno, ana kitu hapa, akiacha hela mama akapeleka kwenye vikoba. Chakula kinachopikwa sicho cha kupikia baba. Anatoa pesa anachopikiwa kwa mama. Msiniangalie vibaya, kweli sio wa hapa, lakini wengi, asilimia kubwa. Amen. Sio wa hapa, sijawataja. Mchungaji unilinde na mwinjilisti, sijawasema nyie. Sawa jamani, wa huko wasiomjua Yesu, wa jeshi kubwa hapana. Lakini tunasema ukweli wa baba wengi, wa
Mama hatuwafanyii waume zetu jinsi Mungu anavyotaka. Amen. Kweli tunawanyima haki zao. Tunawanyima haki zao za msingi. Tunawaumiza. Kweli tunaenda kinyume kabisa, sivyo Mungu anavyotaka.
Baba anakuja kanisani ili mradi kwa sababu ni taratibu, lakini usiku amelala, mwanamke amekuja kitu kimoja kagombezwa usiku kucha halali. Jamani wapendwa katika Kristo Yesu, tuwaombee hawa wa baba na watoto wetu wa kiume, ili mme mtoto wako apate mke mwema. Nyumba na mali ni urithi mtu hupata kwa baba yake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Ukisimama kubariki watoto wako atapata mke mwema. Njia uliyoipita wewe baba, mtoto wako asipite hiyo njia. Kama unalia na ndoa yako, mtoto wako asipite hiyo njia. Ni aibu, ni inaumiza. Amen. Mimi natengeneza njia ya watoto wangu. Nilikopita mimi, watoto wangu wasipite. Sijui wewe unatengeneza nini? Umekalia kulani, ni mgomvi mpaka asubuhi. Hapewi haki za msingi. Halafu watoto wanaona unategemea huyo mtoto ni mme wa mtu wa baadaye. Anajifunza nini? Anajifunza nini? Vinywa vimejaa maneno, midomo, mioyo yetu imemjaza adui wa msalaba, sio Yesu aliye hai. Kuna watu tuna Yesu feki. Kaa na Yesu original, ili hata kunena kwako Yesu akufundishe. Roho Mtakatifu, ndio maana Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha namna ya kukaa. Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mwambie Mungu, nifundishe namna ya kuishi na familia yangu. Bila wewe mimi siwezi, hata mimi bila Yesu siwezi. Mwambie Mungu, watu wengi hatuna neno la Mungu lililojaza moyo wetu, tumejaza mambo ya dunia.
Sadaka tunalalamika, kutunza watumishi tunalalamika. Ni nini unachokitaka Mkristo? Neema ulionayo ni kubwa. Kutunza watumishi ni shida, ni shida. Kufanya chochote, vinywa vimejaa manunguniko. Mtu akiniona hivi huku nimejaza vitu vya fedheha, ni kulani tu. Huyu mtoto amenishinda. Nani kama wewe kakushinda? Nani atakulelea huyo mtoto? Nani atakulelea mtoto? Naamini neema ya Mungu itusaidie. Wababa tumeua. Sasa hivi wanawake ndoa za Kikristo zinakuwa watu wa baba wamebaki na watoto wao. Mama alishaenda akaolewa huko, baba anaumia vitoto vidogo. Tunaona hata mitandaoni katoto kako hivi. Mama yani baba anafika sehemu anabembeleza mpaka anapiga magoti. Anampigia mwanamke magoti, mama nisamee. Alafu mama anapanda kichwa sasa, anapanuka kichwa, baba amenipigia magoti ananibembeleza. Tubadilike, siwasemi, lakini ninachosema ndicho kilichojaza moyo wangu. Amen. Mimi ni mwinjilisti huru wa kujitegemea, lakini sehemu nyingi naitwa kufanya maombezi. Mimi ni mama muombaji. Baba anavyoniambia, wa baba wengi, vijana wengi waliooa, anajuta kuoa. Anajuta, anasema natamani ndoa ingerudiwa. Kwa nini? Kuna vitu vingi vinamuumiza. Kuna vitu vingi anaumia, hana vya kusema. Mungu atupe neema tubadilike. Tunene yanayompendeza Mungu. Tuache masengenyo, tuache vitu. Tengeneza maisha yako, uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Bariki uzao wa tumbo lako. Bariki uzao wako kwa majina yao. Kila mtoto ana tabia yake. Geuza, Mungu anageuza. Kinywa chako kitanena mema. Kinywa chako ni baraka. Mwanamke, tunajifunza kwenye Biblia wanawake wenye hekima. Tunamwona Abigaili alisimama kutetea mume wake pamoja na upumbavu wake Nabali. Lakini Abigaili hakwenda kwa Daudi akasema huyu mume wangu ni mpumbavu. Alisimama kutetea mume wake. Amen. Lakini tunaangalia Esther, mwanamke mwenye busara aliyejaza kitu, alisimama kutetea Wayahudi. Tuko pamoja. Tuna mifano ya kuiga ya wanawake wenzetu. Tunamuona Esther, tunamuona Hana, alikuwa na mke mwenzake, lakini alimbeba Yesu, akajua kumpata Samueli ni madhabahuni. Hakwenda kutangazia watu, alilijaza neno. Mimi na wewe tulijaze neno la Mungu. Jitahidi kusikia sauti ya Mungu na kuielewa. Kuwa mtoaji wa sadaka. Mpende Mungu kwa nguvu zako na kwa mali zako na kwa muda wako. Tumeona wanawake, hata wale wamama wazalishaji wa Kiebrania waliambiwa na mfalme akizaliwa mtoto wa kiume auawe. Wale wamama wazalishaji walikuwa na hekima na busara. Walifanya nini? Walimheshimu Mungu wale watoto wa kuuawa. Walipoulizwa wakasema hawa mama wa Kiebrania sio kama wale wamama wa Kimisri. Hawa wanazaa hivi. Yaani wakakuwa na hekima, hawakusema papa, hapana. Wala hawakuwa wale watoto. Tujifunze wanawake waliotutangulia kwenye Biblia. Tusiwe wepesi wa kusema sema maneno. Wengine hata siri za ndoa zao wanazitoa nje. Unamfaidisha nani? Mume wako kama ni mlevi, aibu ni kwako, sio kwake, maana yeye hajui. Ni kumwombea na kupiga magoti. Jawabu la ulimi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Hata kama mtoto wako ameharibika, si kumwambia jirani, hebu mwambie Roho Mtakatifu, nifundishie watoto kwa majina yao, naomba unifundishie watoto, maana maandiko yanasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Unapozidi kumnenea vibaya au ukimuona ni kama chui na mbwa, unazidi kumharibia hatima yake, lakini pili unamkabidhi kwa shetani aendelee kumchezea. Mpeleke kwa Yesu. Mume wako mpeleke kwa Yesu, mke wako. Kwenda kusema, wanaume sio wepesi kwenda kusema matatizo ya wake zao, lakini sisi wakina mama, shikamo Yesu. Leo naamini tumepona. Tumefika sehemu tunasimama sasa kutetea uzao wa kiume. Shetani ametuchezea sana. Kwa nini wajane tumekuwa wengi? Shida ni nini?
Nani atatuoa wajane wote wote? Vijana, nani atatuoa wote? Wanaume wote tunamaliza. Amen. Kwa hiyo tuombe Mungu aingilie kati, aponye uzao wa kiume, aponye watoto wetu, aponye maisha yetu. Moyo wako jaza neno la Mungu, utakula matunda ya kinywa chako. Kunena kwako leo ni matokeo yako ya baadaye. Unanena uvivu, unanena kushindwa, ndicho utakachovuna. Ukinena ushindi, ukalijaza neno, kila kitu unamshirikisha Mungu. Mimi naamini ya kwamba kwa maneno haya umesikia. Tuwatie waume zetu moyo hata kama anapitia magumu. Wewe ndiye msaidizi wake, wewe ndiye unayefanana naye, wewe ndiye unayejua kutoka kwake na kuingia kwake. Tusiwavunje moyo, tusiwafanye wakaenda mahali ambako patawapeleka jehanamu. Ni mimi na wewe kujitathmini kwamba je, ndoa yangu mimi naishije na mume wangu? Watoto wangu nimewatamkia baraka au laana? Watoto wangu ni wangapi ambao nimewalani? Huyu hawezi kuolewa, kweli anakaa nyumbani. Tuache na tubadilike, na Mungu atusaidie, na Mungu alibariki neno lake. Naomba tusimame, shika bahasha yako, tunakwenda kuomba. Ombea mtoto wako akiwa, hata kama una mtoto, una wa kike, kuna vijana watakao kuja kwako kuoa.